Yes, karibu tena mwanafamilia wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezwe. Sasa moja kati ya stori ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya jamii ni kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwenda kwenye michuano ya FIFA Series 2024 ambayo inakwenda kuchezewa huko katika nchi ya Azerbaijan mwaka 2024. Sasa kikosi kishaitwa na kikosi cha orodha ambao wachezaji watakwenda kuiwakilisha Tanzania imeshaikuwa wazi kikiwa chini ya kocha Hemedi Suleiman, ambacho kwa namna moja nyingine kikosi hicho kimekuwa kikikosolewa, lakini licha ya kukosolewa kikosi hicho kilikuwa ni kipana. Lakini moja kati ya stori ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya jamii ni kuhusiana na kuachwa kwa beki ambaye kwa namna moja nyingine ameweza kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania kwa kipindi kirefu sana, lakini licha ya kipindi kirefu, na ni beki ambaye kwa hivi sasa ana msimamo mzuri na ana nyakati nzuri sana kuanzia kwenye timu yake ya klabu, licha kwenye timu ya klabu, lakini na hata kwenye timu ya taifa. Hapa wanamzungumzia Dickson Job the Shark ambaye kwa namna moja nyingine ameweza kuachwa kwenye kikosi hicho cha timu ya taifa na jina lake halijajumuishwa kwenye kikosi ambacho kitakwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano hiyo ambayo itafanyika 2024 huko katika nchi ya Azerbaijan. Sasa ukiachana na Job, lakini kwa namna moja nyingine tuweze kumzungumzia Job. Job ni beki ambaye kwa hivi sasa yupo kwenye form na ni beki ambaye kwa namna moja nyingine kazi yake inaonekana uwanjani, licha ya kazi yake inaonekana uwanjani, lakini ni beki ambaye kwa namna moja nyingine ni beki mzuri. Sidhani kama washabiki wa mpira au tukiacha kuzungumzia Simba na Yanga, ukiwa tukizungumzia mchezo au tukizungumzia mpira, sidhani kama utakuwa unamwataki Dickson Job kutokana na kazi yake. Sasa kupitia ukurasa wa msemaji au aliyekuwa msemaji wa timu zote mbili, yani Mangoli Simba pamoja na Yanga, Haji Sunday Manara Bugatti amefunguka mengi sana kuhusiana na kuachwa kwa Dickson Job. Lakini licha ya kuachwa kwa Dickson Job, ameweza kutabanaisha na kusema kwamba Tanzania kwa hivi sasa inabidi tuache uchale chale tu na tuache kuangalia kwamba haiwezekani labda timu imetoa kikosi kingi, imetoa wachezaji wengi kwenye timu ya taifa, tufute mambo hayo na tufute mawazo hayo. Tunachotakiwa tuangalie kwa hivi sasa ni kwamba timu ya Tanzania au Taifa Stars kwenda kupata alama na kuwa na kikosi bora ambacho kitakwenda kuiwakilisha Tanzania vizuri. Sasa nitakusomea ujumbe ambao ameweza kuandika Haji Sunday Manara kupitia kurasa yake Instagram, ni kuwa kama ifuatavyo: Hii nchi sometime kama tumelogwa ese. Huwa sipendi kuwapangia makocha wetu katika teuzi zao, lakini kiukweli kwa Dickson, akamtag Dickson Diki 05 wamepuyanga, au labda tuambie wamebalance ili sionekane Yanga ametoa wachezaji wengi zaidi kikosini. Ushikaji mwingi sana na uchale chale tu. Sasa hayo ndio maneno ambayo ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Sunday Manara Bugatti, kwa maana kwamba kwa namna moja nyingine amekosoa moja kwa moja benchi la ufundi la timu ya taifa Tanzania likiwa linaongozwa chini ya Suleiman Matola, kwa maana kwamba haikustahili au haikuwezekana kuachwa kwa Dickson Job kutokana na kiwango chake, licha ya kiwango chake, lakini kutokana na CV yake ambayo ameweza kuiandikia tangia aianze kutumikia timu ya taifa Tanzania Taifa Stars mpaka hivi sasa, licha ya Taifa Stars, lakini hata timu yake ya klabu Yanga Sport Club, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye ana CV kubwa sana, licha ya CV yake kubwa sana na kazi yake kwa namna moja nyingine inaonekana wazi wazi. Sasa hayo ndio maneno ameweza kuandika Haji Sunday Manara kupitia kurasa yake ya Instagram akiwa anakosoa moja kwa moja viongozi ambao wanashikilia au wanachukua hatamu ya kuongoza kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Unazungumzaje au una maono gani kuhusiana na swala hili la Dickson Job kuachwa kwenye kikosi chake? Unadhani alistahili kuachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania au labda kuna kitu ambacho kwa namna moja nyingine naweza kusema labda Dickson Job kiwango chake kimeshuka? Utakuwa mwanafamilia ya MCHEZO HD pale endapo uta like na kusubscribe. Pia usisahau kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tunasema MCHEZO HD, mchezo na ucheze. Tuachie comment yako hapo chini. Una maoni gani kuhusiana na swala Dickson Job kuachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa?